Nacho chama cha mawakili nchini LSK kimeanza kususia vikao vya mahakama kote nchini kikilalamikia kile wanachosema kwamba ni kushindwa kwa mahakama kushughulikia malalamishi ya ufisadi, ucheleweshwaji wa haki na ukosefu wa uwajibikaji katika mfumo wa haki. LSK imeeleza kwamba mawakili wake hawatahudhuria vikao vya mahakama kote nchini, ikisisitiza kwamba hatua hiyo ya kisheria ni namna ya kusukuma mageuzi katika sekta ya haki nchini. Chama hicho pia kimetaja majaji 12 pamoja na hakimu mmoja mkuu ambao kinadai kwamba wanahusika na utovu wa maadili unaodhoofisha utoaji wa huduma za mahakama. LSK inasisitiza kwamba hatua hiyo hailengi kushambulia mahakama bali kuimarisha uwajibikaji. Hata hivyo, kinadai baadhi ya majaji wamepuuzilia mbali ilani ya mgomo na kuwalazimisha mawakili kuendelea na kesi, huku ukaguzi katika baadhi ya mahakama ukionyesha kwamba shughuli ziliendelea kama kawaida.
In the cold. And it is yet another sign or signal that Kenyans have been left in the cold and the judiciary is not welcoming them. But we will continue fighting until we accomplish our goal, whether we are in the cold, whether it is raining, sunshine, or whatever weather. Continue.
Thank you so much, President. Our first question is, would you mention at least just two of some of the most outstanding cases against either a judicial officer or any member of the judiciary that you think that is in question in regards to the processing or even corruption itself?
Naam, tukisalia katika suala hilo hilo la mawakili, mtazamaji, ni kwamba mawakili jijini Mombasa wameungana na wenzao kote nchini kususia vikao vya mahakama leo.